Wafanyakazi wa kiwanda cha Abama Printers Limited kilichopo eneo la Mapinga wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameulalamikia uongozi wa kiwanda hicho kwa kutowalipa mishahara yao kwa muda mrefu, na hivi karibuni waliamua kufunga kiwanda kwa ghafla bila kutoa taarifa yoyote kwa wafanyakazi hao. Taarifa iliyoruzika inasomwa studioni na Faudhia Yusuf.
Wakiongea nje ya kiwanda hicho, wafanyakazi hao wameeleza kuwa kwa muda mrefu wa miaka 3 sasa hawajalipwa malipo yao stahiki, huku wakiwa wafanyakazi halali wa kiwanda hicho, na mara kadhaa wamepeleka madai yao mbele ya uongozi wa juu wa kiwanda hicho, lakini hakuna kilichotekelezwa. Baada ya kuona malalamiko yao hayashughulikiwi, walifikisha madai yao katika uongozi wa juu wa wilaya ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani, lakini pia hakuna hatua iliyochukuliwa, na hivyo kulazimika kukimbilia vyombo vya kisheria katika mahakama ya kazi jijini Dar es Salaam. Lakini pamoja na amri ya kukitaka kiwanda kiwalipe wafanyakazi hao stahiki zao, bado hakuna kilichotekelezwa.
Hatua za mwisho ikashangaza, madalali wakajitoa, zimebaki siku 2 kufanyika kwa mnada. Kwa hiyo likawa na tatizo lingine tena la kukwamisha mnada na amri za serikali, hasa mahakama. Sasa tunashindwa kujua kwamba huyu mheshimiwa ana nguvu kiasi gani.
Tuna hali ngumu jamani, sisi ni wanawake, sisi ni wazazi, tuna watoto. Kinachotushangaza sisi hapa, huyu mheshimiwa mkurugenzi wetu ana wenzake. Hii kampuni ni ya wazungu, sio ya kwake. Yeye ana share moja, 1% tu, wale wazungu wana 99%. Lakini kwa nini wazungu wanatukataa, wanashindwa kutulipa sisi?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bagamoyo, Abdul Sharif, ameonya vikali uongozi wa kiwanda hicho kwamba wanachokifanya ni dhuluma dhidi ya wafanyakazi na kwamba kitendo hicho kinakwenda kinyume na malengo ya Rais John Magufuli ya kuimarisha viwanda nchini. Hivyo ameahidi kulisimamia suala hilo katika ngazi za serikali kuu.
Na taasisi mbalimbali za haki basi waweze kuliona hili na waweze kulisimamia. Mimi niko tayari, kwanza leo niko tayari kwenda nao bega kwa bega na kisha haki zao wanazipata.
Fauzia Yusuf, Channel 10.